Twende kwenye ishara nyingine. Alama nyingine ama ishara nyingine ni habari njema ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa. Kwa hivyo unaweza kuandika kwa ufupi, injili kwa kila kiumbe. Mtu mmoja asome Mathayo 24:14. Habari njema kwa kila kiumbe, injili kwa kila kiumbe. Leo hii tunaweza tusifanye mkutano wa injili Pemba ya Mozambiki, ambapo watu hawajahubiriwa sana kuhusu Yesu Kristo. Tunaweza tusifanye mkutano wa injili kusini mwa bara Asia, the Far East, lakini angalia namna ambavyo mitandao ya kijamii imeenea. Angalia jinsi ambavyo mawasiliano ya kimtandao yalivyo makubwa kiasi kwamba asubuhi mpaka jioni watu wengi wengi wako kwenye simu zao, wakifungua simu zao, wakifungua YouTube, wakifungua Twitter, wakifungua Facebook. Kwa hivyo hata kama mtu hataenda physically mahala fulani, injili inahubiriwa na watu wanaisikia. Unapoona redio, television zinahubiri, unapoona kwenye YouTube kuna mahubiri, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye mitandao, kila mahala unapogusa kuna injili. Ni dalili. Maana Yesu hata mhukumu mtu ambaye hajasikia injili. Anahitaji kila mtu asikie injili. Yeye ni jaji wa haki, yeye ni hakimu wa haki. Biblia inasema Mathayo 24:14.
Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Haleluya. Msidhani Yesu anasubiri tutoke hapa twenda Yugoslavia ama tutoke hapa twende Urusi. Njia zinazotumika kuwafikia watu ni njia za kiteknolojia. Bwana ameruhusu teknolojia kukua kwa teknolojia ya ajabu sana ili neno lake litimie. Haleluya. Ili asiwepo mtu ambaye atasema Yesu, sikujua ya kwamba wewe peke yako ni njia, wewe peke yako ni kweli, wewe peke yako ni uzima. Haleluya.
Amina.
Tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Wapo watu ambao wanavumbua hizi teknoloji. Inawezekana malengo yao sio kuihubiri Injili, lakini wanaisaidia Injili ya Yesu Kristo iweze kusonga mbele. Amina. Ishara nyingine, andika wachafu kuwa wachafu zaidi, ama waweza kuandika watakatifu kuwa watakatifu. Andika Ufunuo 22:11. Mmoja asome Ufunuo 22:11 na mwingine asome Mathayo 24:12. Ufunuo 22:11.
Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Biblia inasema ndiyo. Haleluya. Basi mstari huo mmoja umetupa mambo yote mawili.
Ufunuo 22:10 na Biblia inasema hivi, wenye dhambi watazidi kutenda, watenda dhambi watazidi kutenda dhambi, watakatifu watazidi kutakaswa. Maana yake ni yupo mtu utahubiri, uhubiri, uhubiri, hatabadilika. Narudia tena, maana ya wachafu watazidi kuwa wachafu, au anayetenda dhambi azidi kutenda dhambi. Maana yake ni kwamba yupo mtu utamhubiri habari njema za Yesu Kristo, atajua dhambi ni mbaya, atajua dhambi huleta mauti, lakini hata iacha dhambi, hata ungemhubiri kila dakika, kila wakati. Ndiyo maana ya neno hili. Kwa hivi mimi kama mchungaji siwezi kukaa kanisani nikahubiri kwamba waumini wote wanaoingia kanisani wawe watakatifu. Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi. Biblia inasema wapo watu ambao utawahubiri wataendelea kutenda. Soma Luka 20, Luka 13:23. Kwa hivyo mambo mengine ni dalili za mwisho wa dunia. Hatutahubiri ili watu wote wawe watakatifu, kwa sababu Yesu hakusema hivyo. Kwa hivyo wewe kama mwana wa Mungu, unapoona yupo mtu unamwambia dhambi ni mbaya, unakufa, na yeye anacheka au anakuona kama mwenda wazimu hivi, ni dalili ya mwisho wa. Usilie, usijute, wala usifunge siku 360, mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ukadhani atabadilika. Wapo ambao neno la Mungu linasema haitakuwa hivyo, isipokuwa hiyo ni ishara ya kwamba Yesu anakuja kunyakua kanisa. Inakuwa kama wakati wa Nuhu ambapo Bwana anasema ninagairi, nimemuumba mwanadamu, siwezi kuendelea kushindana naye, nitaleta hukumu. Umefika pale Luka 13:23.
13:23.
Biblia inasema
Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
akamuuliza Yesu, je, Yesu Kristo anauliza mwanafunzi mtu mmoja anamuuliza, je, Yesu Kristo, watu wanaookolewa ni wachache? Ina maana watu watakatifu ni wachache, watu wanaokubali wewe ni wachache. Yesu anajibu.
Akawajibu akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Yesu akasema, Amina. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, wengi watataka kuingia wasi. Unajua, hakusema watajitahidi, hakusema wataomba, hakusema watajaribu. Biblia inasema wengi watataka. Watafanyaje? Watataka. Unajua kutaka kitu ni kama kwa nguvu, si ndio? Lazima nikipate, lakini watashindwa. Anasema wengi, hakusema wachache. Maana yake ni kwamba wale ambao wanaijua dhambi ni dhambi wataendelea kutenda dhambi, ndio maana yake. Wale ambao wanaingia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hao ndio wanataka Yesu kurudi awanyakue, wanataka kuingia mbinguni, lakini watafanyaje?
Watashindwa kuingia mbinguni. Maana yake ni kwamba atakuwa anaingia kanisani, lakini ataendelea kutenda dhambi, kwa sababu dhambi pekee ndiyo kitu kitakachomzuia mtu kupita katika mlango wa mbingu za mbinguni. Usiwe mmoja wapo wa watu ambao utaingia katika madhabahu ya Mungu kama hivi tulivyo leo, halafu usiende mbinguni kwa sababu umeshindwa kuacha dhambi. Watataka lakini wasiweze. Hiyo ni ishara. Amina. Na kwa nini hatutaweza? Kwa nini watu wengi hawataweza? Kwa sababu roho za mauti, roho za kipepo zinatumwa kwa kanisa. Roho yako inataka, akili yako inakataa. Na roho zinaingiaje? Ipo mifano yamesemwa mengi sana wakati Kanyaga Twende hayupo hizi siku nne, lakini alivyorudi na akanieleza mahali alipo, hivyo ndivyo mimi ninavyofahamu namna ambavyo kuzimu inafanya kazi ama inawateka watu. Maana alikuwa mahala kwenye jengo kama hivi la ghorofa, alafu chini huko kuna mafuvu ya watu, mafuvu ya wanyama, ubongo wa watu, ubongo wa wanyama, huko kuna nywele, huko kuna vitu vya ajabu ajabu. Alafu wapo watu wengi ambao ndio wanatengeneza bidhaa, wanatengeneza mafuta ambayo yana marashi mazuri, wanatengeneza sabuni inaandikwa aloe vera, lakini humo ndani kuna ubongo wa mnyama, wa binadamu. Kwa hivyo unapotumia vitu hivi, kuna roho ya kuzimu inayoingia katika maisha yao. Ndio maana watu watataka wasiweze, kwa sababu tayari ndani mwao kumepandwa roho ya mauti. Na ni kwa maarifa makubwa sana ambapo mwanadamu utamwambia nini, anaona kitu tena kimetengenezwa vizuri, mafuta yamewekwa kwenye chupa safi, sabuni imewekwa vizuri, lakini imetengenezwa na nyama ya mtu au mafuta ya mtu na ubongo wa mtu na nywele za mtu. Hata yeye walimnyoa nywele zake zibaki kule kule. Sasa sijui atatengenezea nini. Namna ambavyo shetani anajitahidi watu wasiwezi kuishi katika utakatifu. Tunaendelea na ishara. Haleluya.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4,
Soma mstari wa 15 hata wa 17.
Biblia inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Ndiyo. Hebu kwanza tu huo mstari wa kwanza ukiwa umesimama hapo. Paulo anasema hivi, wahubiri ni wengi, wainjilisti ni wengi, lakini anasema yupo mmoja. Anawaambia mna walimu wengi, wapo watu wanafahamu neno la Mungu, wanawahubiri, wanawafundisha, lakini anarudi kwake yeye mwenyewe anasema mimi ndimi niliyewazaa. Endelea.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
Nawasihi mnifuate, muwafuate wao. Eti Amesema hivi, wapo walimu wengi, wapo wachungaji wengi, wapo maaskofu wengi, wapo manabii wengi, wapo mitume wengi. Sasa Paulo anasema lakini mimi ndiye niliye wazaa. Basi nawasihi muwafuate wao. Aha, bado hujamaliza. Biblia inasema nawasihi mnifuate mimi.
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Amina. Amina. Anasema hivi, ninaijua Injili, ninajua kweli ya neno. Alafu anachagua, anasema amemtuma nani, si ndio? Anasema huyu ni mwaminifu, lile nililofundisha atawafundisha, hata kwenda kinyume. Amina. Nami nakwambia jioni hii ya leo, unaweza ukatoka hapa siku hii ya leo ukaenda mahala, unaweza ukahama ukaenda kuishi Mbeya, ukaishi Singida, ukaishi Zanzibar, na ukakutana na wachungaji wengi na walimu wengi, lakini shika neno la Mungu. Usije ukakutana na mtu, atakaye kutoa kwenye msingi wa neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Nami nawasihi mnifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu Kristo. Haleluya! Unajua Paulo ana nguvu sana. Katika Wagalatia aliwaambia hivi, ikiwa mimi mwenyewe au malaika kutoka mbinguni akija akawahubiri injili tofauti na hii inayowahubiri, alaaniwe. Unaona Paulo alivyo na nguvu. Anasema neno la kwanza, imani ya kwanza niliyowafundisha ndiyo hiyo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikirudi nikabadili, mjue nina pepo. Kwa hiyo msinifuate. Yani Paulo sijui anafananishwa na nani katika kuiandika Biblia. Amina. Kwamba mimi mwenyewe nikija nikabadili nilaaniwe, msinikubali. Au malaika akija akawafundisha, msikubali. Anaonyesha ni namna gani anataka watu tutembee katika kweli ya Mungu. Anaonyesha ni namna gani watu wengi watataka kuingia katika ufalme wa mbinguni wasiweze. Anaonyesha ni kwa namna ambavyo shetani ana maarifa mengi ya kubadili neno lake. Hebu soma Yeremia 14:14. Yeremia 14:14.
Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa uongo, wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Haleluya. Neno la Mungu linasemaje? Mungu mwenyewe anajua. Na ndio hilo Paulo leo alikuwa analisema kwamba wapo watu watakuja wasimame, lakini Mungu anasema sikuwatuma. Wana jina la mitume lakini sikuwatuma. Wana jina la kinabii lakini sikuwatuma. Haleluya. Kwa hivi ni bora uishi katika maisha ambayo ni ya kawaida sana. Usipende dunia, usivutiwe na vitu ambavyo hujui hata vinatoka wapi. Wakati ule mwaka jana Ndio zinaanza kuja barakoa na nini. Nilikuwa nawaambia hapa, zitatengenezwa nyingine ambazo ukizivaa tayari unachapa. Una nini? Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nasema amemaliza muda wake, amemaliza kusudi. Miaka 5.5 imetosha kuiongoza Tanzania, lakini alipata neema. Alipata neema ya kujua kwamba hata kwenye barakoa kuna shida. Akasema bora utengeneze ya kanga nyumbani. Kwa hivyo ni mtu ambaye angao alikwenda kwenye neno la Mungu kidogo, kwa sababu zote hizi ni dalili za mwisho wa, nilisema wakati ule, na ndio dalili nyingine ya magonjwa. Wanakuambia usipochanjwa uingie Uingereza, usipochanjwa uende Marekani, hivi. Kwa kuna mahala hutakweza kwenda ama ofisi hutakwenda. Leo watasema barakoa, siku nyingine watasema hebu tuonyeshe chanjo. Kwenye airport kama vile uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, zitakuwepo mashine ambazo ukipita kama hauna chanjo unazuiliwa, inalia hajachanjwa. Unakwenda kwenye nchi ya watu, unafika, unaingia, inapiga kelele, ana chanjo, anaambia rudi. Hebu fikiria kama unaipenda dunia kwamba lazima niende huku, lazima niende huku. Utasema haya, mnichanje, baada ya siku 7 niende, si ndio? Ndio hivyo. Huyo Mungu atuwezeshe. Kila kitu sasa hivi ni cha kuchagua. Hata mtu unayeongea naye, maneno anayoongea, mwingine ni mtu ambaye anakuja akulete mahala ambapo ni pa maangamizi. Atakwambia kitu kizuri cha manufaa, cha mafanikio katika ulimwengu wa mwili na utakikubali, lakini nyuma yake kuna chapa, kuna roho ya wewe kufa. Utakuwa na fedha mfukoni, lakini Yesu akirudi hautakwenda. Utakwenda. Itakusaidia nini sasa miaka 5 ya utajiri, 10 ya raha, alafu milele na milele? Na ukishatoka hapa duniani wala hutajua kwamba uliwahi kujenga gorofa au ulikuwa na mitrela 100. Kwanza unajuta, utakuwa unashangaa ilikuwaje mimi nikaja hapa? Yaani mimi na akili zangu nimekuja hapa. Itakuwa tu ni kilio na kusaga kwamba ilikuwaje, ilikuwaje hata ule wakati wa mwisho nikashindwa kuweza kutenda yaliyo mema, nimejikuta niko hapa. Kila kitu kipo kwa Yesu Kristo, kila kitu. Furaha, amani, fedha, dhahabu, utajiri, kila kitu kwa Yesu. Haleluya.